Mwambie ndugu yako hatua yoyote unayoitamani. Mwambie tu ndugu yako hatua yoyote unayoitamani waweza kuifikia. Mimi naamini kabisa kwa majina yangu nimetangulia kwanza kauli mbiu. Kwa majina yangu naitwa Salome. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii na ukarimu wenu kutukaribisha. Asante mtu wa Mungu pale kwa kutukaribisha na mtu wa Mungu hapa. Tunashukuru sana kwa kutukaribisha. Tumefika kwenye mazingira haya, tunatamani sana kwamba hatua tuliyoiweza sisi kila mtu aiweze. Unajua kama ni kusoma basi tumepita pita shule. Yaani kama ni shule tu boarding day na nini na nini tumepita pita sana. Lakini unaona mwanafunzi anatabika, anasoma kwa nguvu, anatamani aifikie hatua fulani, lakini unakuta ni shida, haoni atapita wapi. Mimi niseme tu ukiushika wokovu vizuri, huu wokovu utakupa mpenyo, utaweza kufika mahali popote unapotaka kufika. Popote unapotaka. Wewe usijidharau hivyo ulivyo, unaweza kupenya ukafika popote pale. Mimi sikuamini kama naweza nikafika hatua hii nilionayo. Na hata baba anapozungumza kuhusu kuombea wachumba, basi mimi nilikuwa sijawahi kukaa na kuanza kujipitisha kwake kwamba anioe. Nilikuwa na mawazo yangu kivyangu tu kabisa. Yaani nilikuwa peke yangu kivyangu. Na alikuwa anafahamika ni mtu ambaye ana uwezo, alikuwa na fedha, ni kijana lakini alikuwa na uwezo wa kutafuta fedha sana. Na mimi alikuwa ni rafiki yake na mama yangu mzazi. Lakini mimi hata kukaribiana naye, hata kumsalimia hata siku moja. Na mimi nilikuwa kivyangu vyangu huku namuomba Mungu wangu huku, namwambia Mungu mimi nitengenezage tu vyovyote uwezavyo. Lakini na wala hata sikujua kama atakuja kuolewa naye. Lakini basi ile pita pita tu na kumuomba mzee wa siku, sio mchumba. Nilikuwa namwambia Mungu nitengeneze nikujue vizuri. Basi akanijua vizuri, nikamjua vizuri, basi mpaka tukakutana hivi wote wenye mitazamo sahihi mbele za Mungu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hatua yoyote unayoitamani waweza kuifikia. Usivunjike moyo kwa vile ulivyo, usikate tamaa kwa vile ulivyo. Haijalishi familia yako ni maskini, wokovu wenyewe unapenya. Haijalishi familia yako iko chini, wokovu wenyewe unapenya. Haijalishi kwenu wengi wameshindwa, wewe ndio umesoma peke yako, unapenya. Wokovu utakufanya upenye mahali popote. Jithamini vile ulivyo, alafu beba ka wokovu kako kwa thamani kuu, kwa kukabembeleza vizuri, usikachafue chafue ovyo na matabia ya ovyo ovyo. Weka bebe tu vizuri, hako katakufanya basi ung'ae popote pale. Mimi naongea hivi, hata mimi mtandaoni utanikuta sana, nafikiri hata wengi wamewahi kuniona sana. Utaniona nafundisha pale kuhusu kazi, sijui nini, upambanaji watu wa Mungu. Msijione wanawake, sijui mkasema hizi kazi sijui za wanawake. Mimi hapa na uwezo wa kupambana kupiga gitaa, kama ni bezi naipiga gitaa, kama ni kinanda nakipiga mimi, kama ni kushuti na shuti mimi, sio kwa simu na shuti, kama ni kuedit na edit mimi, kama ni kupiga drum napiga mimi, kama yaani sijui niambie nini, kama ni kurekodi audio na rekodi, kama ni kujiimbia kamuziki kangu mle ndani basi nakapiga studio na nakatoa na unakasikiliza